Habari gani wapendwa wangu, karibuni tena kwenye kipindi chetu cha afya ya uzazi. Jina langu ni Jenny Frida. Msiache kushare, kulike na kucomment. Kwa kufanya hivi tutakuwa tunashirikiana pamoja katika harakati za kutokomeza vifo vinavyotokana na uzazi. Kimsingi kifo cha mama mjamzito huwa hakitakiwi, na kinapotokea lazima kuna sehemu inakuwa haikwenda vile ilivyotakiwa. Kwa maana hiyo, leo tunakwenda kuangalia sababu zinazopelekea mama mjamzito kufanyiwa operation. Kuna mama mwenyewe, kuna sababu zinazotokana na mama, kuna sababu zinazotokana na mtoto, na kuna sababu zinazotokana na njia yake ya kupita yule mtoto. Tukianza na sababu zinazotokana na mama, sababu ya kwanza kabisa ni operation zilizotangulia. Mama ana operation ya pili, ya tatu, ya nne na kuendelea. Mama huyu hawezi kujifungua kwa njia ya kawaida. Labda tu ikitokea mimba ya kwanza alifanyiwa operation, mimba ya pili akazaa kawaida, mimba ya tatu akazaa kawaida, mimba ya nne akafanyiwa operation kutokana na sababu zisizozuilika, mimba ya tano anaweza akajaribishwa kuzaa kawaida. Lakini kama ana operation za mfululizo, mama huyu haruhusiwi kuzaa kwa njia ya kawaida. Sababu ya pili ni ulemavu wa nyonga. Mama mlemavu hawezi kuzaa kwa kawaida, atafanyiwa operation. Na sababu ya tatu inayotokana na mama ni uchungu wa muda mrefu. Muda wa kujifungua umepita, lakini mama bado anaugulia uchungu. Mama huyu atafanyiwa operation. Na sababu ya nne ambayo sio ya msingi sana ni mama mwenyewe anapenda, anaomba kufanyiwa operation. Tukiangalia sababu zinazotokana na mtoto, mtoto anapokuwa mapigo yake ya moyo yameanza kushuka chini ya 120 kwa dakika, mama huyu anatakiwa afanyiwe operation kwa ajili ya kumwokoa mtoto. Mtoto mapigo yake ya moyo yameanza kuwa juu, fetal distress, zaidi ya 160 kwa dakika, mama huyu anatakiwa afanyiwe operation kwa ajili ya kumwokoa mtoto. Mtoto ni mkubwa, anashindwa kushuka kupita kwenye ile njia, mama huyu atafanyiwa operation. Sababu inayotokana na njia, mama huyu kama aliwahi kupata mpasuko, mchaniko wa njia yake ya uzazi, mimba inayofuata anatakiwa afanyiwe operation, hawezi kujifungua kwa njia ya kawaida. Sababu nyingine nyingi ambazo zinaweza kupelekea mama mjamzito kufanyiwa operation ni mtoto kulala vibaya ndani ya tumbo la mama, anashindwa kushuka vizuri, mama anaweza kufanyiwa operation. Sababu nyingine ambazo zinakuwa hazijulikani, kitovu kinaweza kikajiviringisha kwenye shingo ya mama, mtoto akawa anashindwa kushuka, muda wa kushuka umefika, lakini mtoto bado hateremki. Hiyo itampelekea mama kufanyiwa operation. Kuna sababu za magonjwa kama kifafa cha mimba, mama atafanyiwa operation. Mama na matatizo ya moyo pia anaweza akafanyiwa operation. Asanteni kwa kunisikiliza, karibuni kwa kipindi kijacho.